Na zaidi ya vijana 2000 waliofuzu kwenye nyanja mbalimbali kaunti ya Kisumu wamepata afueni. Ni baada ya shirika lisilo la kiserikali kufika jijini humo kuwataka kujisajili ili kupata mafunzo namna ya kuendeleza biashara mitandaoni. Kulingana na maafisa kutoka shirika hilo, mafunzo hayo yanatoa nafasi kwa vijana kubuni ajira zaidi ili kujikimu kimaisha wakati huu mgumu wa kiuchumi. Mradi huu unafika eneo hilo wakati mji wa Kisumu unatajwa miongoni mwa miji nchini iliyoripotiwa visa vya juu vya uhalifu kutokana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Why? They took big
That data you are wasting on TikTok, Facebook, just use it. It creates employment. You earn your money through your phone. It's something legit. It helped me to pay my bills.
Tangu niingie hapo, at least nimekuwa na mabadiliko juu kulipa fee ilikuwa kizungumkuti kiasi.
Up to now, we have employed 540,000, that is half a million people, Kenyans who are jobless, who did not have any purpose in this life, and we are still recruiting more because the aim is in the next 3-4 years, we should employ at least 3 million people.
I will like to encourage my fellow colleagues and the youths out there that VML is creating employment. You work from where you are.